Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhan, kuna posti ambayo uliiposti TikTok, nadhani ilikuwa na mambo kama manne hivi ambayo uliandika pale kwamba huna pesa, huna mtoto, huna mpenzi, lakini una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Binafsi nilivyoiona kuna namna nikaichukulia tu kwamba inawezekana ni akili tu za Lucita za kutuchangamsha kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo tupo na wewe, nataka nifahamu kile ambacho ulikiandika ulimaanisha na kuna uhalisia wa kile ulichokizungumza
Upo ndio.
kwamba huna mtoto,
Mtoto sina,
ulikuwa huna mpenzi.
hela sina, mpenzi sina, kipindi kwa kisa hivi ninaye. Ukimwi ninao.
Mtoto huna, pesa huna, mpenzi ulikuwa huna, japo sasa hivi umempata, lakini pia una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kidogo mimi nilihisi labda umeandika tu kwa ajili ya kuwachangamsha watu akili, lakini ni jambo ambalo liko serious.
Ndio.
Watu wengi ambao wanakuwa kwenye hiyo hali wanakuwa ni wazito sana kujionyesha kwenye public hivyo kwamba anaishi na hiyo hali. Wewe kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Nimejikubali.
Umejikubali. Kwa liwalo na liwe. Hatari. Ulikuwa huna mpenzi, sasa hivi unaye mpenzi ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, anajua juu ya hali yako hiyo ambayo unaishi kwenye hiyo hali ya maambukizi.
Najua.
Mmekubaliana. Hatari. Mahaba.
Ndindindi.
Hebu zungumza na wale wanawake au wanaume ambao wanaishi na hali ya maambukizi lakini wanawaficha wenza wao. Yaani mtu anajijua kabisa kwamba yeye yupo kwenye hiyo hali lakini anaamua tu kumficha mpenzi wake. Hebu ongea naye.
Yaani wajikubali, maisha ndio haya haya. Unajua ukitumia vizuri, yaani ukitumia vizuri unaishi. Yaani nini dozi
Ukitumia kwa ukizingatia.
ukizingatia
Unaona?
Unaishi vizuri na tena wasifiche. Unajua mwanaume ambaye anakupenda. Yaani mwanaume ambaye anakupenda unamwambia, akikataa sawa, yaani ukimwona mwanaume kakataa hiyo hali yako, hadi akupenda. Akiwa anakupenda atakubali na vyovyote.
Akubali yote. Bwana Hussein akakubali kwamba mimi bwana
Amekubali nginja nginja. Na sijampeleka hata kwa mganga. Maana watu washaanza kuongea maneno yao, mapenzi.
mapenzi. Wanakuambia hamna mtoto Uswahilini ambaye halogi bwana.
Huba limejaa. Mimi sija kuloga, mganga simjui. Hata njia sijui, hata masharti siyajui. Na siwezi.
Hujai kabisa.
Sijamua ushahidi. Nishikisheni chochote.
Hujai kwenda kwa mganga iwe kwa ajili ya mwanaume au kwa ajili ya maisha.
Sijawahi. Sijawahi.
Na hujai kufikiria.
Sijawahi. Kwa nini nifikirie? Nyota kali au hujui? Siwezi kwenda.
Haiwezekani. Kwa bwana Hussein ni mahaba tu yani.
Ndindinde.
Neno lolote kwa aliko ex wako. Bwana Diamond anasemaje? Send 20 million to my ex, mwambie aache kwenye mambo ya happy.
Nimwambiaje?
Ex wako, eh? Mliachana vizuri lakini au
Tumeachana hivi vizuri.
Sababu iliyofanya mkaachana, alikuacha ulimwacha?
Nilimwacha. Ana hela. Anakuridi bure. Asiwezi jamani. Nishavuka huko. Huko nishavuka.
Shavu.
Siwezi. Siwezi.
Ulimwacha kwa sababu hana hela.
Unajua mwanaume anaweza kaa ana hela mkavumiliana. Kuvumiliana katika mapenzi ipo. Unajua kuna yaani sio ficha na zangu. Mwanaume kama hana hela mvumilie. Kama hana akupigia matukio mvumilie. Hamna mwanaume sio malaya, mwanaume wengi malaya, lakini hakuoneshi. Mwanaume hana hela na malaya anakuonesha. Chukua kama mimi hapa nafasi kama mimi, ungekubali? Siwezi.
Hela hana, yani huduma hawezi kuzimudu.
Huduma hana lakini malaya mbwa. Ndio hivyo siwezi.
Mwisho wa siku unamtupa.
Na mtu pale siwezi. Lakini tu yani katika wanaume kuvumiliana ipo. Unajua umaskini sio nini? Sio hapa tu, nenda hadi huko.
Ukipata mwanaume ambaye unaona kabisa ana malengo, ana mipango, unaona huyu mmoja.
Unamvumilia lakini mwanaume halina hela. Malaya. Siwezi. Lakini mwanaume atulie tu nini? Tunachuma kidogo kidogo, tukichuma tukichuma, maana mbuyu unaanza kama mchicha.
Hii inavyotokeaga unakuonekana kwenye video za wasanii, wa singeli wa nini, inakuwaga ni kishikaji zaidi au wanakulipa?
Watu wengi washikaji zako.
Alolosho wanalipa.
Wanakulipa. Si kama mna
Wanalipa.
serious. Video ambayo umefanya na ukalipwa hela ambayo unaona kabisa nipata 200,000 3.
Video nihitaji turudiane.
Alikuwa alikulipa shilingi.
Alinipa kama 500,000, wallahi mwenyewe shahidi. 500,000.
Serious kabisa.
Wallahi huyo msanii mwenyewe anaitwa Stizo. Analipa 500,000. Na hiyo yani na hiyo nyimbo inatrend sana TikTok.
Na challenge akitokea mtu labda anahitaji umfanyie challenge ya wimbo wake hivi labda TikTok upost ufanye, huwa unafanya shilingi?
Kama mimi kiushikaji lakini laki.
Unafanya vitu vinaye.
Kama mwanangu sana atajua ananipa shilingi ngapi.
Umzingatie.
Atanizingatia yeye, atajua yeye ananipa shilingi ngapi.
Hussein amekuwa kwa mahari ya shilingi
Milioni 5 na msaafu.
milioni 5 hamsini.
Cash na msaafu.
Ametoa yote au ndo kidogo anamaliza?
Yote yani yote.
Milioni 5 ni wewe ulihitaji au ni wazazi wako?
Nitaja mimi, nitaja tu kimasiara. Weza mimi. Nakabila tena sawa. Tena kwetu walikuwa hawataki watu atoe kabisa yote. Wanataka atoe nusu, maana si wanajua mimi muda wote naharibu.
Unaharibu.
Toa nusu, asa toa nusu baba, usije ukatudai mali yako.
Ndio inaweza isifike mwezi.
Asema mimi namjua kwa tumeshaelewana, tumekubaliana. Kwa hamna shida.
Lakini wajue tu kwamba Lucita kaolewa kwa mahari ya shilingi milioni 5.
Milioni 5. Kweli? Yaani wazazi wangu ndio hawataki wapokee yote. Maana hata siku wakija kudai mali yao wape, yani waseme tu si mlikuwa mna nusu na sisi tumechukua nusu. Lakini tu Hussein kasema hivi, katoa, kasema hata kama tukigombana, hata kama ndio ikifikisha miezi miwili, mwezi mmoja, wiki mbili, hela arudishe, haitaki.
Milioni 5.
Na msaafu.
Yenyewe kabisa uji.
Yenyewe nimepigwa goti.
Basi unajua mambo ya TikTok bwana, anaweza akasema huyu akili.
Amna, mimi sifanyi challenge, ni yenyewe nimeolewa. Kwa hiyo ni dilembe vile afu nisiolewe na chakula tumewalisha wote. Mtaa mzima kweli.
Anaweza kusema labda ni project, kuna labda movie au watu mlikuwa mnashoot mkaona mpige tu kama
Yenyewe. Amna. Amna, afu watu wengi sana nadhani kuna ngoma ya PM ya mchumbangu ndio huyo Hussein, kabadilisha dini kaantu Hussein. Wanajua nyimbo yake inaoa ile. Lakini sio.
sio. Ya jana ilikuwa ndoa kweli.
Nimeolewa kweli.
Wajue. Wewe na Hussein mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka kuamua kuoana?
Mwaka hatujafikisha.
Hamjafikisha mwaka.
Wallahi mwaka hatujafikisha.
Yaani nataka nijue wewe na Hussein hamjafikisha hata mwaka kwenye mahusiano, ambacho kimekushawishi yani kimekuapproach sana mpaka kuamua kuingia naye kwenye ndoa haraka ni kitu gani?
Kanivutia, ni mkarimu, yani ananisikiliza. Si unajua mimi madhaifu yangu, alafu mwanaume anakusikiliza, si nini? Anakupa muda wa kukusikiliza yeye.
Umesema si unajua madhaifu yangu, madhaifu ya Lucita ni yapi?
Mengi, kwani wewe hujui?
Mfano.
Kula mapedi.
Inawezekana mimi sijui.
Mengi.
Ilichukua muda gani Hussein kukubali yeye, yani kuamua kwamba anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa na wewe? Na ni yeye aliyeanza kwa mara ya kwanza kukuambia au ni wewe ambaye ulihitaji?
Ah, mimi sikuhitaji. Yeye mwenyewe aliniambia sasa nikoe. Nikamwambia sawa. Sasa nikajua masiara katika masiara. Nikamwambia poa, kaja nyumbani kwetu, kila kitu kakamilisha. Na sikuamini.
Ulikutana naye kwenye mitandao au ulikutana naye mtaani?
Nilikuwa najuana naye.
Mambo ya mitaani. Na wakati unakutana na Hussein ulikuwa kwenye mahusiano au ulikuwa ushaachana na mtu ambaye ulikuwa naye?
Nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Ikawaje sasa ukaanzisha safari na Hussein ukiwa na mtu?
Nikamwona yule mwingine haeleweki, nikahamia huko.
Ukampiga chini. Alikupiga tukioni?
Amna, unajua mwanaume hana hela. Mwanaume gani? Siwezi.
Yaani kwa vipi maana yake huwezi kudate na mwanaume.
Au bali pezi, mimi siwezi jamani. Pezi hadi siwezi.
Huwezi kudate na mwanaume ambaye hana hela.
Naweza kudate na mwanaume ambaye hana hela. Unajua ile kuna ahadi za uongo na kweli. Lakini una mtu akupiga ahadi matukio, tena mwanaume hana hela, ana malaya hii huyo hariri. Unajua mwanaume unamvumilia kabisa, unajua ukatulia hivi na hivi. Kweli hapa kakosa. Lakini mwanaume limalabala.
Yaani hana hela lakini unamuona ana mipango.
Elima lakini mwanaume wangu mimi nilomwacha Limalaya kwanza, libaya hana hela.
Yaani malaya mbaya hana hela.
Baya hana hela. So smart. Siwezi.
Kweli. Mtu ambaye atakusikia hapa anaweza akasema kwamba ilikuwaje ukamkubalia kama ni mbaya hana hela, kwani kwa mara ya kwanza ulimkubalia na ukawa naye kwenye mahusiano?
Amna, unajua mapenzi upofu eh? Bado ukiachana na mtu ndio utaona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.